Makrina pia ndani ya sekunde chache pia ataishape vizuri ajenda yetu ili muweze kujua mada imekaa vizuri, mada imekaaje, na pia mgeni wetu hapa yuko vizuri kabisa na kwa ajili ya kuattend masuala ya msingi sana hapa kwa wanafamilia, lakini pia na kwa watu ambao tuko hapa studio ili muweze kujua mada vizuri. Tunaye mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA, Bavicha.
Mahinyila, mbona unaniangalia mimi hata sikukangi?
Oh yeah. Tuna mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Bavicha Taifa. Ni wakili pia Deogratias Mahinyila.
Ni wakili, mwanasheria anatoka kunimeza rafiki yangu mimi.
Ataangazia masuala yanayohusiana vijana pamoja na siasa. Makrina, weka hii mada vizuri.
Mahinyila ananiangalia mimi sikukaangi rafiki yangu. Umeelewa? Tunazungumza tu hapa.
Mimi napenda kukaangwa, kwa hiyo karibu sana.
Tunazungumza maslahi ya vijana ya taifa.
Na mawakili ni majasiri.
Kikubwa kwa mtu ambaye anatusikiliza muda huu hapa, tunaangazia maslahi ya vijana kwa sasa hivi kwa kuzingatia hali ya kisiasa ambayo iko sasa hivi hususan nchini Tanzania. Mahinyila, wewe umekuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, lakini pia ni mwanasheria, lakini pia umekuwa kiongozi kwenye maeneo mengine mbalimbali. Unadhani kitu gani kikubwa ambacho vijana wa Kitanzania kwanza wanakikosa, na unadhani hicho kinafanya kinaibua zile hisia, hasira, umeona makasiriko? Kitu gani hasa ambacho vijana wa Kitanzania wanakikosa?
Ya, kwanza ukiwa unazungumza chochote kuhusu vijana unapaswa tu kuelewa kwamba takwimu za sensa za mwaka 2022 zinasema asilimia karibia 78 ya Watanzania wana umri wa chini ya miaka 35. Kwa hiyo kama asilimia 78 ni kundi la watu ambao ni vijana na watoto. Kwa ukiwa unauliza chochote kuhusu vijana ni lazima ujue kwamba unauliza kuhusu taifa. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioko kwenye nchi sasa hivi maana yake ni vijana na watoto. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni lazima tukubaliane kama taifa tuko kwenye crossroad. Tunayo changamoto nyingi sana za kimsingi kwenye taifa letu, na hiyo zinafanya hali ya vijana au mahitaji ya vijana yawe ni makubwa sana. Kabla ya miaka michache hivi karibuni tulikuwa tunasema shida ya vijana ni sera, kwa maana ya matatizo ya ajira, mifumo yetu ya elimu. Ni mambo ambayo tulikuwa tunafikiri vijana hawana uhakika wa hatima ya kesho yao. Ukienda vyuoni utasikia masuala ya mikopo. Hizo ndizo zilikuwa changamoto ambazo zinazungumzwa na vijana. Sasa siku za karibuni tumeenda mbali zaidi. Yani wazazi wako tayari wawe na mtoto wake, awe na mtoto ambaye hata kama hana ajira, hata kama huyo mtoto hana bima ya afya, hata kama huyo mtoto hana kazi, yani vyovyote itakavyokuwa, wazazi wako tayari kwa hayo, kwa sababu yametokea matatizo makubwa sana kwenye jamii yetu yanayowakumba vijana. Mfano tukizungumza sasa hivi hapa, yuko katibu wa Bavicha mkoa wilaya ya Shinyanga, anaitwa Alfred Masanja. Usiku huu saa 10 usiku, yani kuamkia leo asubuhi hii, wameenda watu wasiofahamika nyumbani kwake, wamevunja mlango, wamemchukua, wamevaa Shinyanga.
Wapi huko?
Katibu wa Bavicha wamemchukua, wameondoka naye. Sasa wote tunafahamu mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye taifa letu, mambo ya utekaji, watu kupotezwa, vijana kushtakiwa. Sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe hapa, kule mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mbeya, wako vijana wadogo tu, vijana wa Chaso wamekamatwa, wako polisi zaidi ya wiki moja, wiki mbili, na tumepata taarifa kwamba wanataka kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi na uhaini. Sasa hiyo inakupa picha ya kwamba changamoto kubwa ya vijana wa sasa ni haki zao za msingi, uhuru wa kuishi, haki za watu kuishi. Hatuna uhakika kwa asilimia kubwa sana vijana wamekuwa hawana uhakika wa kama kesho wataamka salama, mambo ambayo kwa kweli yanatufanya tuchelee pia kuanza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo tulifikiri yanaweza yakawa ni changamoto za vijana. Kwa hiyo yes.
Sawa.
Labda hapo sasa.
Makrina, labda nilikuwa nataka labda nikuombe nirudi tena kwako, kwa sababu kuna watu ambao sisi tuko hapa studio, bahati nzuri tuko face to face na mwanasheria hapa na wakili, na pia Ramabia anamsikia moja kwa moja. Samahani wakili, kama unaweza ukavaa hizi headphone kwa sababu itakuwezesha pia kumsikia mwenzetu ambaye yuko Zanzibar. Ukiwa hujavaa manake unatusikia tu sisi peke yetu hapa.
Kwa hiyo na kuna wanafamilia ambao wanataka kushiriki pia kupitia namba yetu hapa kwa ajili ya kutuma maoni na pia kumuuliza wakili hapa maswali. Ndio sababu nikaomba mwanzoni pa Makrina utujengee msingi wa mada ya focus ile ya mada, alafu then nafikiri baada hapo wakili atakuwa amepata uwanja mzuri zaidi wa kujimwaya.
Sawa. Sawa, sawa.
Tunatamani kusikia mengi sana kutoka kwako.
Sawa, sawa.
Yeah.
Wewe pia ambaye unatusikiliza unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia 0775921921. Hiyo ni nambari ambayo unaweza kutupigia kufanyaje kuuliza maswali kwa kutumia ujumbe mfupi. Lakini pia pale digital kwenye Instagram, Martha anafanya hatua za haraka kuweka picha ya wakili pale na swali ili watu pia waweze kumuuliza maswali kupitia mtandao. Lakini pia ambao unatutazama YouTube pia unaweza kutuuliza maswali yako hapa mwanasheria moja kwa moja, wakili msomi ataweza kuyajibu.
Kuiattend.
Lakini pia nataka niwape, kama baadaye tukipata wasaha pia tunaweza tukaruhusu simu mbili tatu ili wananchi wanaotusikiliza kupitia, najua watu wana maswali mengi sana, kuna mambo ya tone tone, kuna vitu kibao ambavyo
Sawa kabisa, na ndio sababu Makrina, kama umeelewa ombi langu kwako hasa, nitaka ili wakili pia naye aweze kupata focus nzuri. Nitamani mada, unaona jinsi ambavyo tumeiweka, uifocus sasa, yani utusaidie sasa kuifocus. Ili na mimi hata mimi na Ramabi tuna maswali yetu, lakini tunataka kwanza uifocus mada.
Tunasimama wapi, siasa na vijana au maslahi ya vijana?
Aya, sawa. Basi ngoja basi tuanze nayo hilo. Mada yetu kubwa leo tunaangalia hali ya kisiasa nchini Tanzania na maslahi ya vijana kwa sasa.
Of course. Kwa ni hali ya kisiasa na maslahi ya vijana.
Na maslahi ya vijana. Na ndio maana nilianza kwa kumuuliza issue ya vijana, yeye ameeleza kwa upande wake.
Okay.
Kabla sijaja sasa Mahinyila, kwanza nimekuuliza kuhusu vijana, lakini nataka pia nikuulize hali ya kisiasa nchini Tanzania kwa sasa hivi, wewe kama kijana na umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu sana, mtazamo wako ni upi na unadhani way forward ya kutoka hapa kwenda mbele ni nini?
Ya kwanza hali ya kisiasa nchini tukubaliane tu ni mbaya kwa sababu tulitegemea toka kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 tulitegemea tungekuwa tuko kwenye jamii au kwenye nchi ambayo vyama vya siasa vinaruhusiwa kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Sasa tunajua siku za karibuni CHADEMA ilifungiwa siku 309. Baadaye juzi tumelisikia tamko la mtu anayeitwa waziri wa mambo ya ndani kwamba anazuia mikutano ya hadhara, mikutano ambayo
Mimi ningependa tusilijadili sana kwa sababu kesi ishapelekwa mahakamani na sisi pia sheria zinatubana kujadili mambo.
mimi sijadili kesi, lakini ninachokisema tu ni kwamba umeniulizia hali ya kisiasa. Sasa hatutaweza kuizungumzia hali ya kisiasa wakati vyama vya siasa viko kifungoni, haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara haswa.
Na hakuna chama chochote ambacho kinafanya mikutano sasa hivi.
Na hujaniulizia kuhusu chama kinachofanya siasa, ila swali lako ni kwamba hali ya kisiasa, na mimi nakwambia kwamba kuhusu hali ya kisiasa ni kwamba tuko kwenye taifa ambalo ukisoma sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 23 cha sheria ya vyama vya siasa kinasema vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na kadhalika. Sasa tuko kwenye huo mtanziko ambao wewe unasema kwamba kuna jambo limeenda mahakamani la kwamba je, vyama vya siasa vinaruhusiwa kufanya shughuli za siasa au haviruhusiwi kufanya shughuli za siasa. Hali ya kisiasa, kuna chama chetu CHADEMA, mwenyekiti wa chama chake mwenyekiti wa CHADEMA taifa yuko gerezani, yuko jela kwa muda zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unaanzaje kusema sisi BAVICHA, kama nilivyosema wakati najibu swali lako la kwanza, tunao vijana mamia wa BAVICHA, wengine wamepotea hatujui walipo. Tunao vijana ambao sasa hivi wako magerezani, wako makesi. Kuna kijana anaitwa Silence Mwakasala kule Mwanza. Kwa hiyo hali ya kisiasa nchini sisi tunaona ni mbaya, hasa ukifuatia mambo yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana, na pia ushahidi wa kwamba hali ya kisiasa ikoje. Ukisikiliza huko duniani utasikia kuna watu wanasema maridhiano, maridhiano, maridhiano. Sasa ukisikia tu neno maridhiano tena linahubiriwa sana na watawala.
Kwani wewe uamini katika kuridhiana?
Ndio ninachokisema mimi kwamba ukisikia watu wanazungumza zungumza kuhusu maridhiano, maana yake kuna shida iko mahali. Na mimi kujibu swali lako la kuhusu hali ya kisiasa, nakwambia hali ni mbaya, hali ni mbaya. Sasa tunatokaje hapa tulipotoka? Sehemu ya pili ya swali lako uliuliza. Kwanza ni lazima kuwe na political will.
Ni lazima watu wawe na nia ya dhati ya kubadilisha mazingira tuliyopo nayo. Sasa huwezi kubadilisha mazingira kama hutaki ukweli. Duniani kote zikitokea hali kama zilivyotokea Tanzania, cha kwanza huwa ni lazima watu tukubali kwamba tutafute ukweli, lakini pia kuwepo na uwajibikaji, ndio watu wanaweza kuridhiana, ndio watu wanaweza wakazungumza. Sasa wakati tuna tume ya Mzee Chande, tume ya juzi ambayo sisi wengine tuna maoni tofauti, inazungumzia kuhusu masuala ya watu kupotea na nini, na nimekutolea mfano. Tunaye Alfred Masanja usiku wa leo. Watu wameenda wamemchukua. Sasa kwenye mazingira kama hayo, maana yake ni kama unasikia kuna watu wanatamani watu waridhiane, lakini kumbe nyuma wamebeba mawe. Sasa yes, ni lazima kama taifa, sio tu kwa sababu ya vyama vya siasa, athari za mambo ya kisiasa zinamwathiri kila mtu. Ndio maana nikiwauliza nyie tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwaje, maisha yenu yalikuwaje, mlitoka tu nyumbani mkiwa mnajiamini au vipi? Sasa hiyo inatuma ujumbe kwamba masuala yanayohusu siasa ni masuala yanayohusu taifa, na kila mmoja wetu ni lazima awe ana maslahi kwenye mambo hayo.
Kama ulivyosema, kwa sasa hivi asilimia kubwa ya taifa ni vijana.
Okay.
Umesema asilimia 78 kwa nchi yetu.
Yes.
Ushiriki wa vijana kwenye siasa kwa sasa, wewe unautathmini vipi?
Yes, na wenyewe uko kwenye crossroad vile vile, kwa sababu ya unajua shida kubwa tulionayo kwenye taifa letu, mimi kila siku nasema ni kwamba msingi wa matatizo tulionayo sisi ni mfumo wa uendeshaji wa taifa letu. Ushiriki wa vijana kwenye siasa na wenyewe uko hivyo, uko matatani, kwa sababu vijana hawako huru, na msingi wa uhuru wao wa kushiriki katika shughuli za siasa, katika shughuli za maamuzi, ni lazima msingi huo waupate kwenye sheria zao, kwenye katiba.
Lakini mtu anaweza akasema kwa mfano BAVICHA manake ni tawi la vijana wa chama chako.
Nitakutolea mfano.
CCM wana tawi lao la vijana wa chama, kadhalika UVCCM, kadhalika na vyama vingine.
UVCCM.
Mtu anaweza akasema fursa ya vijana kushiriki kwenye siasa ipo.
Yes, sasa swali huwezi kulijibu kwa upande mmoja tu. Ninachokisema ni kwamba ukianza kwenda kuangalia taasisi moja moja, unaweza kukuta siasa za kichadema, kwa sababu CHADEMA unajua msingi wa siasa zake ni vijana. Historia ya CHADEMA imefika ilipofika kwa sababu iliwaamini vijana. Lakini je, ili taifa limefika lilipofika? Je, sasa ukija kulitizama jambo hilo kwa upana wake utakuja kugundua shida.
Kwa upana wake.
Kwa hiyo sisi CHADEMA, kwa maana ya siasa za CHADEMA, CHADEMA silaha yake ni vijana. Ndio maana ukisoma mwongozo na katiba yetu ya CHADEMA, niko nayo hapa, inasema slogan, kauli mbiu ya vijana CHADEMA ni kwamba tunaamini vijana ni nguvu ya mabadiliko. Yaani ndio salamu yetu. Ukisema vijana ni nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo CHADEMA inaamini mabadiliko yoyote yale ambayo inayatafuta au yatapatikana, iwe ya ndani ya chama, iwe ya nje ya chama, iwe kwenye taifa hili, maana yake vijana ndio wanapaswa kuwa nguvu ya mabadiliko hayo. So kwa hiyo kuhusu siasa za CHADEMA, kuwaamini vijana na kuwapa nafasi 100%.
Na haina shida. Lakini katika level ya taifa ushiriki unaonaje wa vijana katika masuala ya kisiasa?
Yes. Yes, ndio nilikuwa nakujibu sasa hiyo, kwa sababu ndio ilikuwa picha pana kwamba ushiriki wa vijana kwenye siasa za kitaifa ni mgumu sana kwa sababu ya mifumo ya uendeshwaji kwenye taifa letu, na ninayo mifano kadhaa. Mimi nimeshiriki uchaguzi kadhaa.
Ndio.
Nimeshiriki uchaguzi mwaka 2020, lakini pia nimeshiriki uchaguzi mwaka 2024 kama kijana mdogo. Mwaka 2020 nimetoka tu chuo, nimeenda kugombea udiwani kule kwetu Berege. Juzi nilikuwa nazungumza mahali nikawa nawapa mfano kwamba mimi ule uchaguzi wa udiwani mpaka inafika saa 2 usiku yalikuwa yametangazwa matokeo ya vituo 12 kati ya vituo 15, na nilikuwa nimeshashinda vituo 11. Lakini cha kushangaza walikuja polisi pale, walipiga mabomu pale kijijini kwetu Berege mpaka mbwa walihama kijiji. Yani achana na binadamu, mabomu yaliyopigwa pale. Sasa angalia hiyo hali ya kisiasa kwenye taifa, ni uchaguzi wa udiwani, polisi wanakuja kupiga mabomu ili Mahinyila asiwe diwani. Kwa hiyo kwa siasa za kitaifa tunayo changamoto kubwa sana.
Na ni vitu gani ambavyo wewe vinakuja kichwani kwako viwili vitatu vya kuboresha sasa ushiriki wa vijana katika masuala ya siasa kitaifa?
Yes, cha kwanza ni kwamba mifumo ya uchaguzi, kwa sababu unajua ni lazima wananchi Watanzania wanawaamini sana vijana. Sasa ni lazima tu tuna mifumo ya uchaguzi ambayo kijana akienda kucontest, akienda kugombea eneo lolote, mifumo ile iwe ina uwezo wa kuwafanya Watanzania wamchague kiongozi wanayomtaka. Na haya masuala ya uongozi watu hawajui tu kwamba wanadhani tukizungumzia habari ya nafasi za kisiasa watu wanafikiri kwamba eti ni biashara za wanasiasa. Nitakupa tu mfano mmoja. Miongoni mwa kitu ambacho Watanzania wanalalamika kwamba kinasababisha ugumu wa maisha ni kodi na tozo mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, ukisoma ibara ya 99 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema msingi wa kodi zote Anayeanzisha mchakato wa kodi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kupitia yeye atamtuma waziri wake, atapeleka mswada bungeni. Kwa hiyo ukisikia leo kuna zaidi ya aina 15 20 za tozo na ushuru kwenye mafuta.
Tutarudi.
Yes, asante.
Na mimi Bona Caesar niko na Macrina Silvera, DJ Sharp Tracer, Lama B, Ramadhan Madogo yuko Zanzibar kule Mlandege kama kawaida. Hiki ni kipindi ambacho ruka kwako kutoka studio 2 live Hello Crown, kipindi pekee. Hii ndio signature yetu. Na hapa studio tuko na mgeni ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA BAVICHA Taifa, Wakili Deogratias Mahinyila, katika kuangazia ni hali ya kisiasa nchini lakini pia na ushirikishwaji wa vijana. Rama B, ningependa nije kwako sasa. Najua una maswali labda moja au mawili la kumuuliza hapa huyu mwenyekiti wetu wa BAVICHA.
Wako wasikilizaji wameanza kuuliza na binafsi kuna maswali pia. Kwanza tukisema siasa, na CHADEMA amefafanua hapo juu ya wao walivyojikita kwenye nguvu ya vijana, ambao ni sehemu kubwa, kinukuu pia takwimu waliotoka wingi wa vijana na namna ufahamu wa falsafa. Unapozungumzia siasa kuna falsafa, kuna itikadi, kuna sera, kuna ilani. Ufahamu wa falsafa na itikadi kwa vijana una nafasi gani kwa vyama hapa siasa za Tanzania? Lakini ningependa sana azungumzie upande wa CHADEMA yenyewe juu ya vijana.
Asante kwa swali lako zuri, ingawa kwenye swali lako unasema ungependa sana nizungumzie CHADEMA. Sasa pengine nikizungumzia CHADEMA bila kuizungumzia CCM utaelewa vizuri nini ambacho naweza kukisema. Sasa sisi vijana wa CHADEMA kwanza msingi wetu ni tunaamini sana katika uwezo upstairs na uwezo wa kufikiri, kuchambua mambo na kuyaelewa mambo. Sasa falsafa ya CHADEMA sisi tunaamini katika nguvu ya umma, na ndio maana unaona siku zote vijana wa CHADEMA tumekuwa tunawekeza hasa katika kujenga hoja, kuushawishi umma uunge mkono chama chetu, kwa sababu tunaamini mabadiliko ya chochote kwenye taifa letu msingi wake ni people's power, ni nguvu ya umma. Kwa hiyo kwa vijana wa CHADEMA hatuna shida kwenye swala la falsafa na imani ya chama, kwa sababu ni mambo ambayo kwa kweli na chama chetu kinajitahidi au tunajitahidi sisi viongozi wa vijana kwa ujumla kuhakikisha tunawajengea misingi hiyo vijana kujua CHADEMA ni nini, chama kinachoamini mambo gani. Na uzuri ni kwamba sura ya 3 ya katiba yetu ya chama iko wazi kabisa inayozungumzia issue za falsafa na itikadi ya CHADEMA. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa vile swali lako lilikuwa pana kwamba mchango wa falsafa na imani na itikadi za vyama kwenye kwa vijana ni kwamba wenzetu nafikiri wana changamoto kubwa sana, kwa sababu kama leo tunaamini kwamba CCM katiba yao ya chama inasema kabisa ni chama kinachoamini katika ujamaa. Sasa huo ujamaa ukiuleta na hali halisi iliyopo kwenye taifa letu na maisha yetu, unaanza kuona kuna ukakasi kidogo. Ndio maana hata ukimwalika mwenzangu yoyote wa CCM leo ukamwambia itikadi ya chama chenu, falsafa ya chama chenu na uhalisia uliopo, utakuta kuna mambo yako kwenye maandishi, lakini uhalisia hakuna ujamaa unaoendelea kwenye taifa letu.
Unasema CHADEMA ni wanaamini katika nguvu ya watu, nguvu ya vijana.
Yes, nguvu ya umma, yes.
Lakini kama tunaona vyama vingi pia, Ramabi kidogo tu hapo, vyama vingi pia vinashirikisha vijana.
Sasa hapo
Unafikiri nyie itikadi yenu ya ushirikishaji wa vijana ni tofauti gani na vyama vingine?
Nimeshasema fanya tu hata wewe research yako uone kwenye eneo lolote nguvu ya vijana wa CHADEMA, mapokeo ya vijana wa CHADEMA kwa umma na mapokeo ya vijana wa CCM kwa umma. Wenzetu ambacho mimi naweza nikasema labda vijana wa CCM wanakifanya vizuri, labda naweza kusema ni wamekuwa na utaratibu wao wa kitu wanaita matembezi, wanatembea tembea sana. Sasa labda pengine hilo ni jambo ambalo wao labda wenzetu wanalifanya, lakini ujasiri wao wa kukosoa chochote ni ngumu kukutana na kiongozi yoyote wa chama cha wa vijana kutoka CCM, UVCCM, yuko critical kwa lolote. Wao huwa wanasubiri tu. Leo wakisikia mikutano ya hadhara imefungwa wanasema yes, safi sana waziri, umelinda amani. Kesho wakisikia mikutano imefunguliwa wanasema umesikiliza maoni ya Watanzania. Sasa wenzetu mimi naonaga ni vijana makasuku. Kuwa kijana wa UVCCM, ili kumuelewa kijana wa UVCCM ni lazima utafakari kwamba anafikiri kwa kutumia nini.
Lakini wanalinda.
bonus kidogo, kwa sababu ulinipa hiyo nafasi, kuna vitu ameviongea nilikuwa nataka kuvijengea hoja pia naye atufafanulie.
Ramabi. Aya, endelea ndugu yangu.
Kwenye falsafa kuna ujamaa, kuna ubepari, udemokrasia, lakini ukija pia ndani ya hizi siasa zenyewe, hasa unapomjenga kijana, kuna swala la siasa za harakati na udemokrasia. CHADEMA mmesimamia wapi? Kwa sababu ukizungumza wanaharakati kuna namna ya kutaka vitu kwa haraka, na udemokrasia una hatua zake za kufuata taratibu katika mamlaka.
Hebu fafanua kidogo, nyinyi mko wapi katika sehemu hizi mbili?
Ya, cha kwanza ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, ukisoma kwa mfano itikadi yetu sisi, ukisoma ibara ya 3 ibara ndogo ya 2 1 ya katiba ya CHADEMA inasema CHADEMA ni chama cha itikadi ya mrengo wa kati, chama kinachoamini kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi kwa kutumia rasilimali za nchi yetu bila kuathiri uhuru wa taifa na kuhakikisha kuwa umma kwa ujumla unanufaika na rasilimali zao. Sasa hiyo ni CHADEMA na tunaamini itikadi yetu ni nini? Sisi ni CHADEMA hivyo. Na demokrasia, harakati yani kuwa kufanya harakati au kuamini katika harakati haina maana ya kwamba eti unavunja misingi yoyote ya demokrasia. Harakati ni pamoja na misingi ya demokrasia, yani
Kwamba harakati na demokrasia vinaweza kuishi pamoja.
ni kitu kile kile kwa sababu hamna utofauti. Yani kwani harakati maana yake ni nini? Kwa kwenye demokrasia, demokrasia inatoa uhuru.
Lakini Mahinyila,
Ngoja kidogo, labda hoja yenyewe ya msingi iko hivi kidogo, bonus kidogo, bonus, kwa sababu ulinipa hii nafasi na mimi nataka tuende naye taratibu, kwa sababu yeye ana uga mwingine mpana sana katika swala la sheria.
Uzuri wewe ni wakili.
Yes.
Tafsiri yenyewe harakati na siasa ya harakati ni tofauti na demokrasia. Kwenye demokrasia kuna harakati, na kwenye harakati na siasa ya harakati kuna harakati ambazo zinakengeusha demokrasia yenyewe wakati mwingine. Nachotaka kulenga hapa ni kwamba kuna namna wanaharakati ambao wanavaa joho la siasa na wakawa wanakengeusha baadhi ya mambo hata kama watakuwa wanakwenda kwa taratibu za kisheria. Ndio nikataka afafanue siasa zenu za vijana na namna mnavyofanya. Tumeshuhudia ushabiki kuliko hata siasa yenyewe. Mnavyoandaa vijana juu ya harakati na siasa zenyewe, sio ushabiki, kuifahamu siasa na kufuata taratibu, hiyo ikoje?
Sasa uzuri ni kwamba nimekusikiliza pia wakati unazungumza, ulikuwa unasema pia mimi ni mwanasheria. Sasa naomba nianzie hapo kwamba kwanza harakati na wanaharakati sio kosa kwenye sheria za nchi hii. Hakuna mahali kokote jambo hilo ni kosa. Hilo jambo la kwanza. Na hakuna mahali kokote, na nimeona hapo unatoa tafsiri kidogo ya hizo harakati za kisiasa na mambo mengine. Hakuna mahali kokote, hakuna mtaalamu yoyote, hakuna maana yoyote ya harakati imewahi kuzungumzwa kwamba harakati ni miongoni mwa kizingiti cha demokrasia, kwa sababu kuwa mwanaharakati ni namna ya kufikisha ujumbe wa mambo fulani, na demokrasia inaruhusu watu kutoa maoni yao, watu kufikiri tofauti, watu kuwa na maoni tofauti na kushauri juu ya mambo kadhaa. Kwa hiyo ninachokisema mimi ni kwamba hakuna namna yoyote. Sisi CHADEMA hatuna shida na wanaharakati, hatuna shida na watu kuwa wanaharakati, iwe ndani ya chama, iwe nje ya chama, iwe kwenye taifa. Hoja hapa ni kwamba taifa, social contract, dunia ilipoamua, serikali ilipozaliwa, watu walipoamua kuwa na mamlaka au kuwa na nchi, maana yake waliamua kusarenda baadhi ya haki zao za msingi kwenye mamlaka. Taifa linaendeshwa kwa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hoja sio mtu kufanya harakati. Hoja ni kwamba hicho unachokifanya kwenye tafsiri ya sheria ni kosa, sio kosa. Kama sio kosa unaruhusiwa kufanya. Ndio maana nashangaa hizi mentality kwenye taifa za watu kudhani mtu kuwa mwanaharakati ni kama kuwa ni mtu ambaye hatakiwi kwenye jamii au kuwa ni mtu ambaye ni kikwazo kwenye lolote. Ni wapi hapo mwanaharakati anaweza kuwa kikwazo kwa jambo gani? Kwa sababu kama utakuwa mwanaharakati na unafanya jambo ambalo halijaruhusiwa.
Bahati nzuri wewe ni wakili.
labda
Na mwisho tu niongeze kitu kidogo.
Bahati nzuri wewe ni wakili. Hebu tusaidie perspective yako ya uanaharakati, wewe unafahamu wewe.
Yes, mwanaharakati ni mtu yoyote ambaye yeye ana jambo fulani analisimamia na analipushi kutaka mabadiliko juu ya jambo husika. Kila mtu ni mwanaharakati. Ndio maana mwanzoni kana nasema tafsiri ya harakati watu wanajifungia kwenye kachumba kidogo, kwa sababu wako wanaharakati wa haki za watoto ni nini? Wako wanaharakati wa mazingira, wako sasa.
Ni kweli wako mazingira na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mahinyila, nilikuwa nakuja hapo mimi na maswali yangu mawili.
Makrina hiyo.
Umesema vizuri hapo kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia inategemea hizo harakati unazifanyaje.
Yes.
Ni wakati gani ambapo harakati mtu anazozifanya ama mwanaharakati anavunja sheria na kuanza kufanya makosa kupitia hizo harakati zake, na namna gani huyo mwanaharakati anaweza akajiepusha sasa katika hizo harakati anazoenda ili asiingie kwenye hiyo mitego, umeelewa, ya kuvunja sheria, kuwekwa ndani, kuanza kushtakiwa, kushutumiwa na vitu kama hivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, CHADEMA ni chama cha siasa, lakini unadhani ni kwa nini sasa hivi na hii si tu kwa watu wa chama tawala, kwa serikali, nimeona hata kuna mijadala kwenye mitandao kwamba sasa CHADEMA kimetoka kuwa chama cha siasa na kuwa chama cha kiharakati, na wanaharakati ni kama ndio na kuna shutuma kwamba wanaharakati ndio ambao wana run CHADEMA kwa mgongo wa nyuma, yani wao wanakiamrisha sasa hivi CHADEMA fanyeni hivi, sasa hivi CHADEMA fanyeni hivi.
Ya, kwanza jambo la kwanza la kuhusu wanaharakati kwamba ni wakati gani, ni vitu gani wanaharakati wanavifanya wanakuwa wamevunja sheria. Mimi sioni wanaharakati wanavunja sheria wapi. Labda wewe swali lako ungelitafuta kwa ungenipa.
Nimesema tu ni wakati gani? Wewe umesema harakati sio kosa kwa mujibu wa sheria za nchi, na wapo wanaharakati wa watoto, mazingira, afya, sijui mambo ya mental health na vitu vingine kama hivyo.
Yes, ndio mimi nasema. Yes. Yes. Yes, sasa jibu la hilo swali ni kwamba sheria haivunjwi na wanaharakati peke yake. Ndio maana kwenye vyama vya siasa akavunja sheria, na sheria haisemi kwamba mwanaharakati ukifanya hivi utakuwa umevunja sheria.
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akavunja sheria. Kwa hiyo okay.
Sheria inalitaja kosa. Hilo jambo ambalo unaweza ukalisema amelifanya mwanaharakati, anaweza kama amelifanya mtu mwingine yoyote. Sio, umeelewa? Na mimi nashangaa tuko kwenye taifa ambalo kwa mfano wanaharakati wanakuwaje kikwazo, au tunatumiaje muda mwingi kujadili wanaharakati, lakini wako wazazi wamepoteza watoto wao, watoto wao hawawaoni.
Aya,
Yaani tuna mambo critical sana ya kuyazungumza kwenye taifa zaidi ya yes.
tutarudi. Haya.
Mahinyila, tuendelee sasa.
Sasa ngoja, kuna maswali ya watu huku pia, ingawa au kuna alikuwa anajibu.
Subiri kwanza, alikuwa anajibu, alikuwa hajajibu maswali Rama.
Okay, sawa.
Yes, nilikuwa namalizia kuhusiana na kwamba harakati sio dhambi. Mtu yeyote anayetaka mabadiliko kwenye eneo fulani, anayetaka changes, huyo ni mwanaharakati. Na mimi binafsi kama Mkristo naamini msingi wa harakati ni Yesu mwenyewe, kwa sababu ukisoma Mathayo sura ya nafikiri 21 mstari wa 12 pale siku Yesu ameingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara mle ndani. Kile kitendo cha yeye kufukuza wale watu mle ndani, kupindua meza, alikuwa anaona kuna jambo haliko sawa hapa na alichukua hatua.
Wewe ni wakili.
Yes.
Unafikiri ukakasi wa wanaharakati unatoka wapi?
Na washangaa wanaosema wanaharakati una ukakasi.
Ngoja kidogo hapo
Kwa hiyo ambao wanafikiri
Labda
ngoja
wanaharakati una
matendo, kwa sababu unatafsiriwa na matendo ambayo mengi yanafanywa na wanaharakati.
kidogo. Kuna harakati za uasi, kuna harakati hata kwa Bwana Yesu pia alikutana nazo hizo wakati anawalingania watu, walikuwa na harakati za kumpinga, harakati za uasi zipo pia.
Na mfano
Hizo unazionaje?
Sasa ndo unipe mfano kwenye taifa letu sasa hizo.
nilikuwa nakuja hapa, mfano kwa Tanzania, wanaharakati wengi tunasema kweli maandamano ni haki ya kikatiba, si ndio?
Yes.
Kwa sababu issue ndio imeanzia hapo. Maandamano ni haki ya kikatiba, lakini wewe ni kijana, maandamano ambayo ndio nakuja bado hajaja kwenye hatujaja, na ndio maana Chadema mnahusishwa kama ni chama cha kianaharakati sasa hivi, japokuwa sio moja kwa moja.
Unalikumbuka lakini ile swali lako ambalo bado sijalijibu lingine. Hamna shida.
Lakini maandamano ambayo watu wanatoka, si ndio? Ndio issue ilipoanzia hapa, yanahamasishwa kufanyika, wanaenda wanachoma miundombinu ya serikali kama vituo vya daladala, wamechoma vituo vya polisi, wamechoma shule, umeelewa? Wamechoma majengo ya serikali, umeona? Vitu kama hivyo. Uhamasishaji wa vitu kama hivyo vinahamasisha kuharibu miundombinu ya nchi. Wewe kwako, wewe ni mwanasheria, unaona hiyo imekaa sawa?
Ya, sasa hiyo si ni jinai? Yaani unahusianishaje vipi na harakati? Yaani unachukuliaje picha?
Kwa hiyo mtu anayehamasisha hivyo maana yake sio mwanaharakati, ila anakuwa ni mvunjaji wa sheria.
Obvious. Ndo maana nilivyosema ni kwamba yani huwezi ukawabariki wanaharakati ubakaji. Wakati ubakaji ni jambo linalojitegemea, yani ni kitu ambacho hakihusiani kabisa na harakati. Kwa kama utaona kuna mtu anatenda jinai yoyote, sheria iko wazi kuhusiana na jambo hilo na tukio hilo, lakini tusianze kuwamezesha watu kwamba wanaharakati ni kitu kibaya. Wanaharakati wenyewe maana yake iko hivyo.
Lakini
Kwa kama mtu anafanya jambo lingine lolote unalodhani sio sahihi, hilo ni kosa na sheria zipo.
unakwepa mwenyekiti, unakwepa vitu mwenyekiti.
Okay.
Mwenyekiti unakwepa vitu kwa sababu
Nafikiri shida yako inaweza ikawa ni uelewa. Ndio maana mimi nimekwambia kwamba kama kuna jambo ni kosa, mimi nakwambia kwa mujibu wa sheria zetu hakuna mahali kokote wanaharakati ni kosa.
hapana.
Aya.
Kosa ni kitendo, nini unachokifanya.
Swali langu la pili hujanijibu, muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda.
Ngoja Makrina, subiri kidogo.
Chadema kuhusishwa, kuambiwa Rama B.
Makrina kidogo kidogo tu hapo hapo. Ngoja kidogo Makrina. Kidogo tu, yani nilikuwa natamani kumsikia.
Nakuja kwa sababu hajamalizia swali langu Rama B.
Najua atajibu. Yani mimi nilikuwa nataka hapo wakati nakuja kwako.
Ulizani yote nitajibu kwa pamoja, hamna shida.
Yani ni hivi, ngoja kitu tusichanganyane. Yani yeye tunamtamani sana kwa sababu ana ueledi.
Alikuwa ndio maana kabla hujaenda mbele, kwa sababu alikuwa yuko kwenye maswali yangu alikuwa anajibu.
Mimi sichanganyikiwi, nyinyi wewe uliza tu.
Ndio maana nilikuwa nataka hawezi kuchanganyikiwa.
Kidogo hatumchanganyi.
Aya.
Ufahamu wake ni mkubwa sana.
Aya, Rama B.
Yani mimi nataka tuondoke kwenye hizi harakati. Tunaposema siasa za harakati, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio mimi nilikuwa niko hapo hapo bado alikuwa hajajibu kitu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Deogratias una kazi leo.
Siasa za harakati hutumika katika njia nyingi. Kuna mikutano pia, kuna kupinga serikali, kuna migomo kupitia siasa za harakati, kuna maandamano, kuna kampeni za kuhamasisha watu, kuna wakati mwingine kujenga uasi pia. Hebu atueleze, baki hapo, kwa sababu kuna vitu naviongea wanaharakati si kitu kibaya, lakini kuna kuvaa joho la kuonyesha kabisa kwamba huyu haitakii mema nchi, na haya tumeyashuhudia. Kwa hiyo nilikuwa natamani asiwe anakwepa huko, Hakuna ambaye anakataa wanaharakati, hata manabii walifanya na mitume walifanya na wako waliopigania taifa hili katika uhuru, lakini hawa wenye uasi na kuvaa joho la wanaharakati, yeye anawaonaje? Tutoke hapo.
Sasa tungeelewana vizuri ni kama nilivyosema mwanzoni, ungekuwa unanisikiliza na unaelewa hasa ninapozungumza masuala yanayohusu sheria. Kwa sababu nikutolee mfano swala la uasi. Yaani sio lazima uwe mwanaharakati ili ufanye uasi. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo huwezi ukasema kila anayefanya uasi amefanya kwa sababu yeye ni mwanaharakati. Yaani ni lazima kwanza uelewe hapo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili,
Unautawalia huyo, unamtawalia, anaendelea tu, anafanya, anaendelea.
sheria imesema yapi ni makosa, kipi mtu anapaswa kukifanya, kipi mtu anapaswa asikifanye. Kwa hiyo wewe ukianza kuubariki kuupa picha wanaharakati kwamba ni kitu cha hovyo, maana yake unamwambia mwanao pale kwamba asiwe mwanaharakati wa haki za wanawake, kwa sababu sauti atakayoweza kuisikia kwa mama ni kwamba kuwa mwanaharakati, wanaharakati wanatuletea fujo. Kumbe sio kitu ambacho tunapaswa kukirithisha kwa vizazi.
Kwa hiyo kwa ufupi tuseme kwamba wale wanaharakati ambao wanahamasisha kuvunja sheria, kuharibu miundombinu,
Tunacho yasemwe matendo yao wanayoyafanya kuliko wanaharakati wao.
kuchoma vitu vya nani, manake hao sio wanaharakati bali ni wanaharakati uchwala ambao wanajengea sifa mbaya wanaharakati.
Yes. Haswa yes.
Tuje ile B sasa, CHADEMA kuhusishwa na harakati hizi ambazo zinaonekana zinachochea vurugu. Wewe kama kijana, na vijana ndo wengi wanatoka na huo mgongo ambao unatumika ni vijana wa Kitanzania ambao wanahamasishwa, na ndio maana inakuja hoja hapa kwamba wanaharakati walioko nje ni kama ndo wanaiendesha CHADEMA na kuhamasisha hayo maandamano ya kuvunja vitu, kuharibu vitu. Wewe kama mwenyekiti wa BAVICHA unajisikiaje kwanza? Naona kwamba ni kweli wanaharakati wa nje ndio wanarani CHADEMA?
Kwanza kuna mambo ni umbea, lakini huwa na namna ya kuyajibu.
Haya.
CHADEMA ilipofika kwa sasa
Mwenyekiti. Ni kwa sababu tuko na wakili hapa Deogratias ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA BAVICHA, na leo tunaangazia hali ya kisiasa nchini, lakini pia na ushiriki wa vijana ukoje. Hivi tulikuwa tumalizana na Ramabi au Makina ndio alikuwa anauliza swali
Hapana, alikuwa anajibu swali la CHADEMA kuhusishwa na wanaharakati na wanaharakati wa nje kurun CHADEMA.
na wanaharakati. Naam. Wakili. Wakili, yeah. Hiyo ndoa ipo ama ni kampeni ya kinamna fulani?
kwanza niwakumbushe kama mmesahau au mfahamu au kuna aliyejisahaulisha.
Wewe tupe tu material, haina shida.
Yes. CHADEMA kwa sasa, si ndio maana tunajiita ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Ni chama ambacho kihistoria na mpaka kilipofika kinaungwa mkono kwa kiwango kikubwa kuliko vipindi vyote kwenye historia ya uanzishwaji wa chama chetu. Kwa hiyo chochote utakachokisema kuhusu CHADEMA ni lazima ujue kipo kwenye piki, kinaungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana na Watanzania kwa ujumla na vijana kwa kiwango kikubwa, na kinaungwa mkono kwa sababu kimekuwa kinasimamia ajenda za vijana na ajenda za Watanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, vyovyote itakavyokuwa, nchi inaendeshwa kwa sheria na taratibu. Kama wako wanaharakati wanahusishwa na CHADEMA na wanayoyasimamia ndo ambayo CHADEMA inayasimamia, kuna ubaya gani? Ukisema CHADEMA inaendeshwa na wanaharakati ni labda tu labda sijui unafikiri kwa kutumia nini, lakini ukweli ni kwamba CHADEMA kina vyombo vyake kuanzia mkutano mkuu, baraza kuu, kamati kuu ya chama, na juzi tulikuwa Kigoma, kina mabaraza yake ya chama, wako vijana wa CHADEMA, tunafanya shughuli zetu, na siku chache zijazo tarehe 12 mwezi wa 8 tutakuwa Dodoma kwenye siku ya vijana duniani. Kwa ukitaka kujua ukubwa wa CHADEMA, ukubwa wa vijana wa CHADEMA, njoo kwenye matukio yetu kama hayo na uangalie programu zetu. Kwa hiyo hili la kwamba inaendeshwa na wanaharakati, hizo ni sehemu ya propaganda ambazo kwa kweli sisi wengine tunazifurahia, kwa sababu tumekuwa kwenye taifa ambalo watu wanaoipinga CHADEMA au wanaoshughulika na CHADEMA wanatafuta propaganda za kujifurahisha. Juzi nilisema mahali kwamba ni kama unakonyeza gizani, unategemea mtu atakuona, utaishia tu kuvimba macho. Kwa hiyo wanaoshughulika na CHADEMA, wanaotamani CHADEMA isifike mahali, wao wana propaganda tu. Ndio maana unasikia leo, utasikia kuna mtu amesimama hapa anajiita ni kiongozi wa CHADEMA, kesho si tukimwangalia kwenye taarifa zetu hata sio kiongozi. Sasa akili za namna hiyo kama ndio kweli ni wanafikiri wanapaswa kuwa washindani wa CHADEMA, ndio maana hawataki kabisa tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na mifumo bora ya uchaguzi, kwa sababu ukweli ni kwamba watu wanaopaswa kushindana halisi na CHADEMA wamechoka, uwezo wao kufikiri umefika mwisho, na hiyo ndio inafanya CHADEMA iendelee kuwa chama pendwa kwa Watanzania.
Kwa hiyo ule msingi kwamba Chadema inatumika na mikono ambayo ni nje ya chama kwa ajili ya kuvuruga mambo fulani, huu msingi huo haupo.
Ingekuwa inafanya hivyo maana yake Chadema kingeshafutwa, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa once ukifanya jambo kama hilo maana yake Chadema isinge kuwepo kwenye usajili wa vyama vya siasa. Chadema ni chama kinachoendeshwa kwa taratibu zake na hakuna mtu yeyote anayekiendesha Chadema, ila ieleweke tu kwamba mambo ambayo inayasimamia Chadema, mtu yoyote ambaye anayasimamia mambo hayo sio adui kwa Chadema. Chadema ni chama ambacho kinaamini katika nguvu ya umma. Kwa hiyo kwenye huo umma wako wanaharakati, wako watu wa makundi tofauti tofauti, na wote wanaiunga Chadema, Chadema inaunga mkono na inasimama nao. Yes.
Kuna maswali kidogo ya wasikilizaji pia.
Mahinyila, unaamini katika maridhiano? Na najua sasa hivi kuna mpasuko mkubwa sana wa kisiasa. Muda wetu sio rafiki sana, na tamani Jumatatu pia utakuja hapa, lakini tumalizie na hili. Wewe kama wewe, kutoka hapa kwenda mbele, kuvuka mbele, tumeona kuna issue ya maridhiano, tumeona kilichofanyika Zanzibar. Wewe kama kijana, na kuna vijana wengi sana wanakufuata nyuma yako, teki yako kwenye maridhiano ni nini?
Rahisi, tujibu rahisi. Kwanza sio mimi kama mimi, kwa sababu pengine ningekuwa mimi kama mimi pengine nisingekuwepo hapa. Nimekuja na hii t-shirt imeandikwa kijana na katiba.
Wewe kama mwenyekiti wa Bavicha
Mimi ni mwenyekiti wa Bavicha, kwa hiyo hakuna namna nitajitenga na hilo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakuna mahali kokote Chadema ilisema haiamini katika maridhiano.
kwenye maridhiano. Kwa hiyo mko tayari kwa maridhiano?
Ila Chadema ndio usikilize sasa jibu.
Mko tayari au mko tayari?
Ndio nasemaje?
Tuendelee.
Nisikilize majibu. Mimi mwanasiasa sijibu maswali kama sasa Chadema inachokisema ni kwamba haitakubali kuingia kwenye mazungumzo ya aina yoyote au maridhiano ya aina yoyote ambayo misingi yake haitakuwa ni ukweli, haitakuwa ni uwajibikaji, haitakuwa ni nia ya dhati ya kujenga kweli. Sasa tumeshashiriki kwenye maridhiano huko nyuma, tumeshashiriki kwenye mazungumzo huko nyuma. Chadema kwa sasa tumesema hatuhitaji mazungumzo au aina yote ya maridhiano ambayo yatakuwa yana lengo la kuhadaa watu, lengo la kudanganyana.
Na nyie mmeweka misingi gani sasa kwa ajili ya maridhiano yaweze kuanza?
Yes, ili hata upande wa pili na wenyewe wajue kwamba Chadema wanataka 1 2 3 ili twende mbele, kwa sababu wao wako tayari kwa maridhiano.
Waweze kujua kwamba labda 1 2 3 tuweze kwenda kwenye maridhiano.
Ila shida inaonekana Chadema ndio ambao hamtaki maridhiano ya kitaifa.
Ni mambo gani ambayo Ni mambo gani ambayo Deogratias nyinyi mnasema ni ya msingi ili kuanza mchakato wa maridhiano?
Yako mengi lakini dogo moja tu. Unaenda kuridhiana na Chadema wakati mwenyekiti wa chama chake yuko jela.
Ramabi.
Na
Sasa ingekuwa maybe ingekuwa ndio ajenda ya maridhiano kwamba ili tusonge mbele.
sasa hiyo haiwezi kuwa
Yaani kwa sababu chama kipo, mwenyekiti kuwa gerezani haifuti chama kuendelea.
Kabla hatujaanza kuzungumza, yani LISSU kuwa jela haiwezi kuwa ajenda ya maridhiano.
Sasa mngeweza kwenda kwenye maridhiano ikawa ni moja kati ya hadidu za rejea za maridhiano.
Aya, Makrina, nafikiri muda umetupa mkono.
Makrina, huo ni msimamo wao Makrina.
Ramabi, naomba wanafamilia walau maswali mawili ipo kwa haraka.
Kuna swali hapa, ni kweli kuwa Tanzania ina vijana wengi wenye ushabiki wa siasa kuliko kuijua siasa?
Mimi nitatofautiana nao watu. Mimi ninachoamini ni kwamba kizazi cha sasa, kizazi cha Gen Z ni kizazi ambacho uelewa wake ni mkubwa sana. Unajua maendeleo ya sayansi na teknolojia yamewafanya vijana wawe wana uwezo wa kutafuta maarifa kwa urahisi sana. Kwa mtu yoyote ambaye atasema vijana hawajui siasa, ni mashabiki tu hawajui, nafikiri afanye research zake vizuri. Uelewa wa vijana kuhusu masuala ya siasa ni mkubwa sana, na ndio maana sisi tunaamini tunaungwa mkono sisi vijana wa Chadema, sisi Bavicha na Chadema kwa ujumla inaungwa mkono kwa sababu kizazi cha sasa, kizazi cha Gen Z ni kizazi ambacho kwa kweli huwezi kukipeleka peleka, na chenyewe wanasema ile akili za kuambiwa changanya na zako. Kizazi cha sasa ni kizazi ambacho ukikiambia jambo na chenyewe kinafanya research na kinachukua hatua. Kwa hiyo mimi naamini sio kwamba tuko pazuri sana, lakini hatuwezi kusema eti vijana hawana uelewa. Vijana wana uelewa mkubwa tu.
Aya, ni saa 2:58. Ramabi, kama kuna maoni moja mbili tuweze kufunga kwa sababu
Mimi nadhani tuwaambie tu kabisa wasikilizaji kwamba Jumatatu tutaendelea na Deogratias Mahinyila.
Deogratias wakili atakuwepo hapa pia.
Naomba kama mna maswali yenu yote myahifadhi Jumatatu yote kwa sababu kuna mambo mengi sana ya Chadema, kuna mambo ya tone tone, kuna mambo ya uasi ndani ya Chadema, kuna watu wengine Chadema story ni nyingi kuliko.
Haya. Ramabi, kwa sekunde 30 una ujumbe wowote?
Wanashukuru kuwepo kwake na wamefurahi kwamba Jumatatu tutakuwa naye kwa sababu wana mpango wa kuuliza juu ya mgawanyiko ndani ya chama, kwa sababu demokrasia pia huanzia nyumbani kabla ya nje ya nyumbani. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo
Chadema hamna mgawanyiko. Tukiwa tunaisubiri Jumatatu, Chadema hamna mgawanyiko. Hizo tu ni ajenda za watu waliokosa cha kusema au kufanya. Chadema ni imara sana, tuko imara zaidi, tuko imara kuliko jana.
Haya. Jamani, nawashukuru.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.